Taharuki zimetokea ni kwa sababu ya, nadhani tumeelezwa vizuri sana hapa na wakili wetu. Wakili ametufafanulia vizuri sana kwa mujibu wa sheria, mchakato uliofanywa mpaka transformation na mpaka tulipo hapa sasa hivi na kumpata engineer kama rais wa klabu. Kwa hiyo uongozi ulioko madarakani nadhani hao wanaozoma labda hawakushiriki katika kuupata huu msimu kwa sababu umekuja kwa mujibu wa katiba. Katiba ndio hii hapa Yanga ambayo sasa hivi current tunatumia, na katiba zilizopita zipo hapa, tulifanyia transformation na tumepitia katiba zilizopita za Yanga. Unaona ama dokumenti mbalimbali ambayo inaonyesha katiba hii
Kwa hiyo ngoja tuweke hivi. Hizi ni katiba za Yanga ambazo zimepita.
za Yanga ambazo zilizopita hizi. Hizi unaona hizi katiba ya Yanga zilizopita ya 92.
Naziona hii naona mwaka 1992.
Hii unaona katiba ya Yanga mwaka gani?
Hii 2008 naiona.
Ya 2008. Kwa hiyo kama unavyoona na hapa kama unaona hii muhtasari wa nini?
Huyu imeandikwa muhtasari wa kamati maalum iliyopitia rasimu uuzaji wa hisa za kampuni
Ya simu ya nini? Hisa. Michakato yote imepitiwa mpaka mambo ya uchaguzi ambayo tumeona mwongozo kutoka
Young Africans Sports Club, Standard Election Code of Young Africans Sports Club TFF.
unatoka TFF, affiliated with TFF. Sasa mtu vitu hivi vyote tunavyo na tumepitia michakato mbalimbali. Sasa nashangaa mtu kwenda kule labda hakushiriki.
Kwa hiyo unasema alienda kushtaki kitu ambacho hana uhakika nacho?
Mimi siwezi kumjibia. Mumtafute kakaangu Magoma.
Ndio.
Kwa sababu haya michakato ishapita siku nyingi. Kama mlivyosikia sasa hivi tuko 80,000. Tuko 80,000 wanachama tu. Na nakumbuka Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete hata yeye alitwahi kutuambia jamani, hamu sasa mkutano mkuu mtahakikisha na watu 80. Kwa hiyo hii ni transformation, mambo yanakwenda kadri yanavyokwenda, kadri tutakapoona uhitaji wa kubadilisha katiba utafanyika, wawakilishi wa matawi wanatoka. Juzi hapa mwezi wa jana tumefanya mkutano mkuu wa klabu. Nachofurahi kwanza wanachama na wakumbusha, mwaka jana sisi haijawahi kutokea tukaambiwa na uongozi wanachama tulichangia bilioni katika ada zetu tu. Sidhani kama kaka Magoma aliumo katika wanachama waliochangia bilioni.
Yaani hata kwenye bilioni muamala wake una kitu hujasoma.
Aonyesheni kwamba yeye kalipia, kwa sababu hiyo ni ada tu. Kwa sababu sisi tunalipa ada sasa hivi, sio ile miaka nyuma. Kama unataka nikuonyeshe miaka nyuma tulikuwa tukilipia ada shilingi ngapi, ipo hapa.
Kumbe risiti zote unatembea nazo.
Alikamwe kishasema.
Hizo zitunze tutazitumia.
Hivi ni vitu ambavyo vipo. Sasa mtu aje kusema kalipa ada yake. Sasa hivi tunalipia kwenye mtandao. Mkitaka message tunaonyesha. Na mwezi huu wa 7 ndio tunaanza wanachama wote kulipia ada. Pamoja na hiyo mmekuja kunioja, lakini natoa wito kwa wanachama wa Yanga mtakaoniona. Tulipieni ada, tuende mbele, transformation, tuchangie ada, tuichangie Yanga. Kuendesha klabu sasa hivi sio mimi na wewe. Kaeleza tu hapa wakili wetu. Kama anaweza basi wapishe wale watu watatu waendeshe Yanga. Wataweza. Tunawahitaji wadhamini, tunawahitaji wahisani, tunamhitaji Engineer Hersi pamoja na kamati yake na wanachama. Lakini wanachama wakubali transformation. Tukubali. Alitushauri Mheshimiwa Rais Kikwete akasema jamani, mkubali ma transformation. Ye, najua Mheshimiwa Rais najua yuko klabu gani. Na tulishirikiana kama tulivyoambiwa Yemen, tukaambiwa naye akatushawishi na sisi tumekubali, tumeitikia, tunaona matunda yake. Nani asiyojua kama sasa hivi Yanga raha? Mimi binafsi babangu marehemu mzee wangu alikuwa makamu mwenyekiti, alikuwa katibu wa Yanga 1934. Katika waanzilishi wa Yanga babangu ni mwanzilishi wa Yanga na ushahidi huu hapa. Sasa kakaangu Magoma, hawa ndio waanzilishi wa Yanga. Hawa hapa wa Yanga, Young Africa.
Hao ndio waanzilishi wa
Marehemu mzee Karume huyu hapa, marehemu mzee Kondo Kipwata huyu hapa, marehemu babangu mzee Mtaruke Mangara huyu hapa. Hii picha inapigwa 1930. Itizame hii picha mwaka gani hapo hivi?
hii hapa ukija kuangalia picha pamoja 1948.
Picha 1948.
Yeah.
Hao walikuwa vijana hao. 1948 mzee Karume alikuwa vijana na wenzie.
Bado barobaro.
Watu wote mnaona wamekula suti. Hawa ndio walianzilishi wa Yanga. Marehemu Kondo Kipwata, na kama unavyoona hawana ukao huko. Marehemu mzee Mangara Tabu Mangara huyu hapa. Sasa hawa ndio kama kina Engineer Hersi walivyo sasa hivi vijana. Hatuwezi kuendesha Yanga wazee kama sisi tukaleta majungu. Na bado unaipiga hii picha bwana. Ipo.
Ninachomuomba huyu mzee wangu, mimi naweza kumuita mzee wangu, ninachomuomba asiharibu Yanga, maana akiharibu Yanga Anaharibu Tanzania nzima. Yanga ni taifa. Yanga ni kama taifa, ina watu wengi sana nyuma. Na mimi naamini huyu mzee sio yeye peke yake, kuna watu wanamsaidia, kuna watu wanamtumia. Kwa hiyo mimi naomba abadilike. Yanga inakwenda para pazuri, inakwenda vizuri, na yeye bahati nzuri anakubali kwamba mimi bwana nakubali uongozi uliokuwepo. Haya yote anayoyaleta mimi nafikiri ni shindikizo tu la watu wako nyuma yake. Kwa hiyo achane na hicho kitu, tuungane pamoja tuiendeshe Yanga yetu ifike pa mafanikio ambayo sisi tunayahitaji. Kwa kweli wana Yanga wote duniani, kwani Yanga iko dunia nzima, inahitaji maendeleo makubwa kuliko kurudi ilikotoka. Je, mimi namuuliza mzee wangu, sawa, tunaweza tukampa japo masaa mawili tu timu akaihudumia? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini leo anaenda mahakamani anakwambia mimi nataka timu, ataihudumiaje? Tulikuwa tunachangishana hata shilingi 1000 moja, alichangia, aliona timu ilivyopata shida, eh? Sasa leo anataka turejeshe kule, kwa hatukubali kwa kweli. Hatukubali. Na sisi hatutakubali, tuko mstari wa mbele, hatutakubali kwa lolote lile, hatukubali. Uongozi wa Yanga uko makini, uko stable na unafanya kitu kwa uweredi mkubwa. Kwa wasiwe na taharuki, wasiwe na wasiwasi, wafocus sehemu moja tu, uangalie tuna mashindano yanayotukabili mbeleni. Tuna ngao ya jamii, tuna mashindano ya kimataifa, tuna ligi tarehe 16. Kwa hiyo sisi tuende pale, tuachane na haya mambo ya nyuma. Viongozi wanashughulikia. Mimi sidhani kama kuna shida. Ni swala dogo. Mimi naomba hivyo. Naam. Mimi naitwa Saidi Selemani Ali,